Mungu aliye hai. Basi ni maombi yangu kwamba Bwana akusaidie, Bwana akutendee mema, jicho lake likuangalie kuanzia mwanzo wa mwaka hata mwisho wake, sikio lake likakusikilize kuanzia mwanzo wa mwaka hata mwisho wake, mkono wake wenye nguvu kushike kuanzia mwanzo wa mwaka hata mwisho wake. Mwaka huu Bwana akawe ni adui za adui zako katika jina la Yesu. Mwaka huu Bwana akawe ni adui za adui zako katika jina la Yesu. Bwana akawe ni mtesi wa watesi wako katika jina la Yesu. Basi niseme kwamba lipo kusudi Bwana kuturuhusu kuingia mwaka huu, lipo kusudi. Nataka nikuambie liko kusudi. Na mimi ninajua kwamba kusudi la Mungu alilo kwa ajili nafasi tena. Muulize Bwana, kwa nini umenipa nafasi tena? Na ukijua kwamba kwa nini Bwana amekupa nafasi tena, basi usimame katika yale maelekezo ambayo Bwana amekuelekeza. Bwana asifiwe. Basi nilipokuwa ninaziangalia sababu mbalimbali kwa nini watu wanaruhusiwa, nikaona kwamba kuna sababu moja katika Biblia. Iko sababu moja inapatikana katika Luka 13. Sijaanza kuhubiri bado, hizi ni salamu zangu za mwaka mpya. Luka 13 mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Naomba mtu asome. Ziko sababu mfano huu
Mtu mmoja alikuwa na mtini umeponda katika shamba lake la mizabibu,
ndiyo umepandwa katika shamba lake la mzabibu,
akaenda akitafuta matunda juu yake asipate.
ndiyo asipate,
Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu.
ndiyo.
Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenye shamba anasema huko mti wa mtini katika shamba lake, na alikaa akitarajia matunda kutoka kwenye mti ule kwa muda wa miaka 3. Inawezekana amekuwa anaenda mwaka wa kwanza akitarajia matunda, lakini asiyapate. Akaenda mwaka wa pili akitarajia matunda asiyapate. Akaenda mwaka wa tatu akitarajia matunda asiyapate. Akachoka katika subira yake, akasema huu mti sasa ukatwe, kwa maana hauna matunda, hauzai matunda. Lakini akasema yuko mtunza bustani, akasema ni kweli mti huu unastahili kukatwa, lakini Bwana wangu, ninaomba usiukate mti huu, naomba unipe nafasi niupalilie, niukatie majani, niuwekee na samadi, yamkini mti huu utazaa. Kwa hiyo mti ule ukaacha kukatwa kwa sababu ya mtunza nini? Ya mtunza bustani. Akasema niupalilie huu mti, niuwekee na samadi huu mti, yamkini mti huu utafanya nini? Utazaa. Na mwenye shamba akasema huu mti umekuwepo ukiharibu ardhi, unatumia unaharibu ardhi, huu unafaa ukatwe. Kwa hiyo mti ule ukaachwa kwa sababu ya mtunza bustani. Bwana asifiwe. Mti ule ukaachwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mtunza bustani. Yuko mtunza bustani ambaye anatamani watu waendelee kuwepo. Yuko mtunza bustani ambaye anatamani mti uwepo, uendelee kuwepo. Yawezekana kuna sababu kwa nini, ipo sababu kwa nini mti huu haujakatwa. Wakati mwingine unaweza ukakaa ukawaza ukafikiri kwamba ni wangapi ambao tumekuwa nao kuanzia Januari mwaka wa jana mpaka mwisho wa mwaka, lakini leo hawapo. Angalia katika eneo lako la kazi, kuna wangapi ambao hawakuwepo? Wako ambao hawakuwepo, si ndio watu wa Mungu? Hata katika sehemu yangu ya kazi kuna watu ambao hawakuwepo. Ninakumbuka mwezi uliopita alikuwepo ndugu yetu mmoja alikuwa anaumwa. Nikawa nimetamani kwamba akipona nimtanie, nimwambie shetani alikusudia kukuingiza kwenye kundi la wasiomaliza mwaka. Nikatarajia mtu yule atapona, afya yake ikawa inaendelea vizuri. Siku ya mwisho tunatangazwa kwamba yani leo amefanya na mazoezi, lakini baada ya kufanya mazoezi mwisho wa siku akafanya nini? Akaondoka. Ni wangapi wameondoka kwa ajali na Na wewe si ulisafiri eti? Si umesafiri? Lakini kuna walioondoka kwa ajali, wewe haukuondoka kwa ajali, si ndio? Kuna wengine tumesikia asubuhi ya leo wamelala usingizi akapitiliza huko. Mbona na wewe jana ulilala haukupitiliza, si ndio? Unadhani hakuna sababu Mungu amekuweka kwa ajili ya hiyo? Iko sababu kwa ajili ya hiyo. Lakini sababu tunayoiona kubwa hapa ni kwamba Mungu anatoa nafasi ya pili. Akatoa nafasi akasema, basi huo mti usikatwe, si unakubali kutunza? Kwa hiyo yawezekana Bwana amekupa nafasi, anataka utengenezewe mwaka huu, anataka upaliliwe mwaka huu, anataka utiwe samadi mwaka huu. Yamkini Bwana akikutia samadi mwaka huu, ukatiwa samadi ukatengenezewa, yamkini yatakuwepo matunda. Lakini yule ambaye anatengeneza shamba akasema, basi na tuangalie kama hata mwaka huu hakutakuwa na matunda, basi unaweza kufanya vile unavyotaka, mti huu ukatwe. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie yuko Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio mtengeneza shamba. Roho Mtakatifu ndiye mtunzaji. Roho Mtakatifu ndiye mweka samadi. Huyu mweka samadi anataka tuzae matunda. Huyu mweka samadi anataka tuinuke. Huyu mweka samadi anataka tufanikiwe. Bwana asifiwe. Nimesema hivi, mwisho wa mwaka mara nyingi tunakuwa na mambo yetu, si ndio? Na yamkini umeandika na maombi yako, lakini hebu angalia listi ya maombi yako uliyoyaandika, umeandika nini? Yawezekana kuna maombi, si ndio? Mwingine anataka kuolewa, hilo ni ombi lake la kwanza. Mwingine anataka biashara, hilo ni ombi lake. Mwingine anataka nyumba yake aliyoijenga akamilishe mwaka huu, hilo ni ombi lake. Yako maombi mengi, si ndio, watu wa Mungu? Lakini nataka nikuulize, katika maombi yako lipo lipi la Bwana hapo? Kuna la Bwana uliloliandika? Liko la Bwana uliloliandika? Kuna kitu umesema, Bwana, mwaka huu ninataka na mimi nifanye kitu kwa ajili yako. Kuna kitu umekiandika hicho? Ninafahamu mara nyingi tunaandika ya kwetu, tunajitakia sisi wenyewe, tunataka tufanikiwe sisi. Kwa hiyo tuna listi ndefu ambayo tunampelekea Mungu, tukitamani Mungu atufanyie mwaka huu. Lakini mimi nataka nikuombe kwamba usiishie hapo. Unapokuwa na mipango yako kwa ajili ya wewe binafsi, uwe na mipango kwa ajili ya Bwana pia. Naomba uwe na mipango kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Bwana pia. Uwe na kitu ambacho umwambie Bwana, mwaka huu na mimi ninataka nifanye kitu kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Na mimi niseme hivi kwamba hata hivyo hakuna kitu ambacho tunaweza tukamfanyia Bwana kwa nguvu zetu, si kwa nguvu zake jamani. Yaani kama ni pesa ni zake, vyovyote tulivyo navyo ni vyake, si ndio? Na mimi nikawaza nikasema, yes, ni vyake. Hata kama kuna kitu tunataka tumfanyie, hatuwezi kufanya kwa nguvu zetu, tutafanya kwa nguvu zake. Nikawaza nikamuona mtoto mdogo au mtoto yoyote amepewa pesa na baba yake, ameambiwa pesa hii ni ya matumizi, nenda ukatumie. Mtoto ana uhuru wa kutumia pesa zile kwa ajili ya matumizi, lakini unaonaje mtoto akajibana eh? Halafu katika pesa alizopewa za matumizi akachukua pesa kiasi fulani akamnunulia mzazi wake zawadi. Unalionaje jambo hilo? Mama Lugano, unalionaje? Umempa binti yako pesa ya shule ya matumizi kwamba hii ni ya kwako katumie, lakini siku moja anaamua kwamba pamoja na kwamba mama amenipa pesa ya matumizi, ninajibana nipate kitu fulani katika kitu hiki, afu ana siku anarudi shuleni anakuletea na zawadi, si ndio? Utamfikiriaje mtoto yule? Utajisikiaje? Yaani utajisikia umepata wapi pesa? Anasema wala sikupata mahali pesa pengine, ni zile tu ulizonipa ndizo hizo hizo nimezitumia, nimejibana, ingalau nikuonyeshe upendo wangu. Bwana asifiwe. Vyote tulivyo navyo ni vyake, na kwa sababu vyote tulivyo navyo ni vyake, basi tuonyeshe upendo kwake. Bwana asifiwe. Hebu tusome maandiko haya, tusome Mika 6 mstari wa 8.
6 mstari wa 8 Biblia inasema, Ee mwanadamu, Ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako
Ee mwanadamu, Bwana amekuonyesha mema. Je, anataka nini kwako?
ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Bwana anasema, liko andiko hapa katika Mika, e mwanadamu, wengine wamelazwa mahospitalini, lakini wewe haujalazwa. Biashara yako, wengine biashara za wengine zilikufa, lakini ya kwako haijafa, si ndio? Yako mema ambayo wamekuonyesha. Je, huyu baada ya kukuonyesha mema anataka nini kwako? Na ndio andiko hilo sasa linasema, naomba usome tena.
Ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu
Kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
na Mungu wako.
Bwana asifiwe.
Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako?
Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako?
Ila umche Bwana Mungu wako na umpende na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Ila umche Bwana Mungu wako na umpende na kumtumikia Bwana kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba Bwana ametutendea mema mwaka uliopita, anataka nini kwetu? Anataka tumpende, anataka tumche, anataka tumtumikie, anataka tumwachie na nafsi zetu. Bwana asifiwe. Basi somo langu litakwenda kuanzia hapo, kumpenda Mungu. Kuna wengine sema naona pendo kubwa, naona pendo kubwa mno litokalo kwa Mwokozi. Nimeutafuta maneno yake niliyoyazoea sijayaona, nimeona maneno mengine sasa nikashindwa, lakini liko pendo la Mungu katikati yetu. Liko pendo la Mungu katikati yetu. Liko pendo la Bwana katikati yetu. Niimbe wimbo huu. Nimekuja nyumbani mwako kulisifu jina lako, na maneno kidogo yamenitoka, na kukuabudu. Tumekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu. Tumekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu wewe, kukuabudu Kristo Bwana. Tukasahau nafsi zetu, tukakuwaze wewe tu na kukuabudu. Tukasahau nafsi zetu, tukakuwaze wewe tu na kukuabudu. Tukasahau nafsi zetu, tukakuwaze wewe tu na kukuabudu Bwana, kukuabudu Kristo Bwana. Wewe ni mtakatifu wangu, nasimama mbele zako na kukuabudu. Wewe ni mtakatifu wangu, Nasimama mbele zako na kukuabudu. Wewe ni mtakatifu wangu, ninasimama mbele zako na kukuabudu wewe, kukuabudu Kristo Bwana. Tumeingia mahali hapa ili tukamwabudu anayestahili kuabudiwa, anayestahili kutukuzwa.
Amen. Amen.
Na liko swali limeulizwa, Mungu ametenda mema yote haya, je, anataka nini kwako? Anataka rehema, anataka uchaji, anataka upendo, anataka tumpende, si ndio watu wa Mungu? Ninaamini kwamba hakuna mtu ambaye duniani hataki kupendwa. Upendo ni kitu ambacho kila mtu amekuwa anakitafuta. Ana mzazi anataka apendwe na watoto wake, watoto wanataka kupendwa na wazazi wao, majirani wanataka wapendwe, kila mtu anataka kupendwa. Na kama tungekuwa kuna upendo katikati yetu, kusingekuwa na vita katikati yetu. Kama kungekuwa na upendo katikati yetu, kusingekuwa na faraka katikati yetu. Kama kungekuwa na upendo katikati yetu, dunia yetu tungeweza kuishi kwa amani na furaha. Bwana amekutendea yaliyo mema. Mwanadamu, Mungu amekutendea yaliyo mema. Je, anataka nini kwako? Anataka ukampende. Bwana asifiwe. Anataka ukamtumikie, anataka ukamche. Bwana asifiwe. Basi nitakwenda kuzungumza kidogo kwa habari ya upendo. Niseme kwamba somo la upendo, ninakumbuka kuna siku mzee wa kanisa aliniambia nijiandae kuhubiri, lakini alipokuwa ananiambia nikajikuta nina mambo mengi. Kwa hiyo nikamwambia no, nina mambo mengi, si nitaweza kusimama. Lakini nilipopata nafasi basi nikawa nimeandaa kuna kitu nikajisikia kufundisha kwa jambo hili. Kwa hiyo nikaja siku ile nikawa nimejiandaa kwa habari ya kufundisha upendo. Lakini siku ile nimekuja, akasimama mchungaji akafundisha kwa habari ya upendo.
Amen.
Bwana asifiwe. Yaani siku hiyo nilikuwa tayari, nikasema kama kuna sababu yoyote nikiambiwa inuka ufundishe, basi nitaamka nifundishe kwa habari ya upendo. Sasa sikufundisha siku ile, mchungaji akasimama akafundisha kwa habari ya nini? Kwa habari ya upendo. Nikasema hapa ni Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikaamini kwamba kulikuwa na muunganiko katika roho. Kile ambacho nilitamani nikizungumze, basi mchungaji akakizungumza. Bwana asifiwe. Lakini mchungaji alizungumza kwa sehemu yake na mimi nitazungumza kwa sehemu yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baba Mtakatifu, ninakubariki, ninakupa sifa na utukufu. Asante Bwana hata kwa ajili ya maneno haya. Bariki Bwana kila sikio linalosikia. Bariki Bwana kila moyo unaopokea. Bariki Bwana kila mabadiliko yanayotokea katika maisha ya mtu mmoja mmoja. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Bwana asifiwe. Na sasa mimi ni mwalimu, si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo sasa inawezekana sihubiri kama mchungaji anavyohubiri. Sasa mimi ni mwalimu, usilale usingizi. Naomba tu usifanyeye, usilale usingizi. Sasa kwa mfano, hivi upendo ni nini? Upendo ni nini? Ningemuuliza mtu aeleze maana ya upendo. Najua somo hili sio somo geni, tumefundishwa upendo, aina za upendo, lakini upendo ni nini? Mimi ninataka niseme kwamba upendo ni mahusiano. Upendo ni mahusiano kati ya watu wawili ambao nyuma yake kuna nguvu au mvuvio wa kutendeana mema. Upendo ni mahusiano, na katika mahusiano haya ni ya watu. Yawezekana mtu mmoja au watu wawili au kundi, na katika hilo kuna nguvu za kutendeana mema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo upendo unaambatana na kutendeana nini? Upendo unaambatana na kutendeana mema. Upendo unataka kila mmoja afanikiwe. Upendo unataka mafanikio. Bwana asifiwe.
Ninasema kwamba upendo unataka watu wafanikiwe. Kwa kuna kichocheo katika mahusiano haya cha kutendeana mema. Na katika upendo kila mmoja anatafuta kumtendea mema mwingine. Bwana asifiwe. Katika upendo kila mmoja anataka mwingine ainuke na kufanikiwa. Na niseme hivi, kama upendo hauleti mafanikio, huo bado si upendo. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu anasema anakupenda, lakini upendo ule hauleti mafanikio, ule upendo hauleti baraka, huo sio nini? Sio upendo. Binti yangu huko mahali hapa akatokea kijana anasema anakupenda, lakini kama upendo ule hauleti mafanikio, huo sio nini? Sio upendo. Kijana wangu huko hapo wa kiume, kuna binti anasema anakupenda, kama huo upendo hauleti mafanikio, huo sio nini? Huo sio upendo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika upendo kila mmoja ana nafasi yake. Mmoja anatafuta nafasi, hivi mwenzangu anafurahia nini? Anatafuta ili amfurahishe mwingine. Mwenzangu anachukia nini? Anayaacha yale yanayomchukiza yule anayempenda. Bwana asifiwe. Hata na sisi tuko katika upendo. Bwana asifiwe. Yuko mtu tumependana na yeye. Bwana asifiwe. Niseme hivi, jana, ilikuwa ni jana au ni asubuhi, nadhani jana, nilikuwa ninaangalia, niliingia kwenye televisheni ya Wakatoliki. Kuna masista wanne jana walikuwa wanasema wanaweka nadhiri za daima. Bwana asifiwe. Wanaweka nini? Wanaweka nadhiri za daima. Na katika lile tukio kuna maneno fulani yakayasomwa. Wakaambiwa kwamba wewe sister fulani na fulani yuko, akaambiwa kuna mchumba wako, mchumba wako wa kifalume, mchumba yule. Yani kuna maneno fulani yaliwekwa. Angalia huyu mchumba, anasema kwa pete hii unavalishwa, angalia agano lako na mchumba wako, angalia. Yani yale maneno nikayaangalia nikasema yes. Akasema mchumba wako ni mfalme wa milele. Tunaye mfalme wa milele. Huyu mfalme wa milele anatutakia mema, na huyu mfalme wa milele anataka tuishi katika mema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu mfalme wa milele kuna vitu anavitaka. Tumeulizwa, je, anataka nini kwako? Bwana asifiwe. Anataka nini kwako? Kwa hiyo katika upendo kuna kupeleleza mwenzangu anataka nini na nini hapendi, si ndio mtu wa Mungu? Walioolewa, wale walioko katika familia wanajua mama na baba, ili muweze kuishi familia. Abeli hayupo. Nasema hivi, ili watu waweze kufanikiwa katika familia, lazima mama ajue baba anataka nini, si ndio? Baba hapendi nini, na baba naye anatakiwa ajue mama anataka nini na mama hataki nini. Bwana asifiwe. Watu hawa wakifahamiana hivyo, nyumba ile itaenda, wala hakutakuwa na makwazo. Utashangaa unapita mwaka wa kwanza wa amani, unashangaa unapita mwaka wa pili wa amani. Watu wanategemea watu hawa wafarakane, watu wanategemea majirani wasikie kelele, hawasikii kelele. Kumbe watu hawa wamefahamiana. Bwana asifiwe. Na mimi ninasema ukimfahamu Bwana wako yale anayoyapenda, hautakwazana na Bwana wako. Ukimfahamu Bwana wako anayoyachukia, hautakwazana na Bwana wako. Itaenda vizuri katika safari hii, na safari hii utaifurahia, na hata wengine wataifurahia safari, si ndio? Nataka nikuambie hivi, kuna nyumba nyingine watu wanatamani wajifunze, wanakaa wanataka wasikilize, wanasema mimi sina historia ya hawa watu kusikia wamepigana, sina historia ya hawa watu kusikia wamefanya nini, wamefarakana. Kwa kila mmoja anataka wale wao ni role model yao, yani ni mfano wao, wanataka kujifunza. Na mimi nataka nikuambie, ukienda sawa sawa na Bwana wako, watu watampenda, watataka kumjua huyo Bwana unayemtumikia. Jamani, unanielewa mtu wa Mungu? Yaani ukienda vizuri na Bwana wako, watu watatamani kumjua, watasema kama Ukristo ni huu, na mimi nataka niwe Mkristo, si ndio?
Lakini wakati mwingine mtu anasema, kama kuokoka kwenyewe ndio hivi, basi afadhali nibaki na nini? Na dini yangu, si ndio? Kwa sababu hawajamuona Kristo hapo. Lakini nataka nikuambie, wakimuona Kristo watatamani wamjue Kristo uliye naye. Wakimuona Kristo katika maisha yako watatamani wamjue. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye upendo kuna mambo yale yanafanyika, watu wanatafuta kila namna, kila mmoja anajizuia kumuumiza mwingine, kila mmoja anajizuia, anatafuta kitu amfurahishe mwingine, na ndicho hicho Bwana wetu anachopenda. Siku zote anapenda kutufurahisha, na ndio maana anasema, ninajua mawazo nao wawazia sio mawazo mabaya, ni mawazo mazuri ya kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Na sehemu nyingine neno linasema kwamba Bwana hafurahi kumuumiza mwanadamu. Sio kusudi la Mungu akuumize. Bwana anataka ufanikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huo ni upendo. Lakini Biblia inasemaje basi kwa habari za upendo? Yako maneno mengi ambayo Biblia imezungumza kwamba kwa nini tumpende Mungu. Tunampenda kwa sababu yeye alitupenda kwanza. Si ndio Biblia inavyosema? Unaposoma Yohana sura ya 4 mstari wa kuna mstari wa 8 mpaka wa 10, Biblia inasema kwamba tunapenda kwa sababu Mungu alitupenda kwanza. Na ndio maana tuna sababu ya kumpenda aliyetupenda. Sasa kama mtu amekupenda, jamani, umchukie mtu anayekupenda eti watu wa Mungu? Unajisikiaje mtu anakupenda halafu wewe unamchukia? Japokuwa kwa wanadamu ipo, unaweza kumpenda mtu lakini yeye asikupende, si ndio? Lakini huyu mtu akatupenda yeye, Biblia inasema kwamba alitupenda tungali wenye dhambi. Unaposoma hiyo Yohana wa kwanza 4:10 na ukasoma pia na Warumi 8, inazungumza hivyo kwamba Kristo alitupenda tungali wenye nini? Tungali wenye dhambi. Na Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa kila mtendakazi anastahili mshahara, si ndio jamani? Maana yake ni matarajio kwamba ninapofanya kazi mwisho wa mwezi ukifika nitapata mshahara. Lakini pia kwamba tunaambiwa hapa mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa kila mtenda dhambi anastahili mshahara, lakini kila mtenda mema anastahili nini? Anastahili mshahara pia. Lakini kitu cha ajabu hapa ni hiki, akaweka uzima. Bwana asifiwe. Yaani huyu bwana akaja, alipoona akaunti imejaa mauti akaiondoa, akafuta kwenye akaunti, akaondoa mauti, akajaza uzima. Na leo tuko hapa kwa sababu akaunti zetu zimejaa nini? Zina uzima. Bwana asifiwe. Tuko hapa kwa sababu akaunti zetu zimejaa nini? Zimejaa uzima. Bwana asifiwe. Na yuko mwizi alihukumiwa. Yuko mwizi alihukumiwa mahali, lakini akajitokeza mtu akasema, badala ya kuhukumiwa mtu huyu, mimi niko na sababu kwamba huyo mtu asihukumiwe. Mimi niko tayari kulipa fidia kwa ajili yake, huyo mtu asihukumiwe. Bwana asifiwe. Ninakumbuka pia na mtumishi mmoja wa Mungu, Mama Rwakatare, alikuwa na kuna kitu alikuwa anakifanya. Akajua kwamba kuna watu wengi wameenda gerezani. Wakati mwingine wameenda gerezani si kwa sababu ana makosa. Si unajua hiyo? Huko kwenye magereza kuna wengine wameonewa, kuna wengine wametengenezwa kesi za uongo, wako kule wanalia mchana na usiku. Wengine tena ni hela kidogo tu ambao angepata hela ya kulipa faini angeweza kulipa, lakini amekosa. Lakini kwa sababu amekosa ameenda gerezani analia. Mama Rwakatare akaamua kwamba marehemu sasa hivi akawa anawalipia baadhi ya wafungwa, anawatoa, wanapata uhuru wao, wanarudi kuishi maisha yao. Hata na sisi tulikuwa ni watu wa namna ile, tulikuwa tunastahili kufungwa. Tena sisi tulikuwa tunastahili, lakini huyu bwana akasema wasifungwe, mimi niko tayari kulipa fidia kwa ajili yao. Na ndio maana Biblia inasema alikubali na kunyenyekea hata mauti, ni mauti ya msalaba, si ndio? Akakubali na kunyenyekea, akakubali atulipie faini. Jamani, mtu anayekulipia faini hivi, mtu anayekuonyesha upendo namna hii, je, hutampenda kweli mtu huyu?
Hutampenda mtu huyu? Bila shaka utampenda. Ninakumbuka pia habari moja ya mzee mmoja wa Korea Kaskazini nadhani. Mzee yule amekaa miaka mingi, imefika nadhani kama miaka 85 hivi. Kwa hiyo kuna jambo likatokea, akaambiwa mzee, pamoja na haya kuna kitu hiki tunaomba uamue moja, kama hautamkana Kristo utakufa. Kama hautamkana Kristo unafanya nini? Utakufa. Mzee yule akaangalia miaka yake akasema, jamani, mimi sasa nina miaka kama sikosei ni miaka 85. Huyu mtu nimetoka naye mbali miaka yote hii, nimetembea naye, nimeuona upendo wake, nimeona huruma zake, nimemwona akinipigania, nimemwona akinitetea. Jamani, hivi muda wote huu niwe nimepoteza alafu nimwache huyu mtu aliyenipenda hivi? Yule mzee akasema, hapana, mimi niko tayari kwa lolote litokee. Kama nikufa acha nife, lakini huyu mtu aliyenitendea mema sitamwacha. Huyu mtu aliyenitendea mema sitafanya nini? Sintamwacha. Na mimi nataka nikutie moyo, mwaka huu wa 2024 usimwache Bwana wa uzima. Mwaka huu uwe na jambo kwa ajili yake. Tafuta kitu cha kufanya kwa ajili yake. Usiutake tu kwamba yeye anitendee, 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 anitendee. Na wewe tafuta kitu, umwambie Bwana, mwaka huu na mimi uwe mwaka wangu. Bwana, mwaka huu nataka niwe na kitu cha kukufanyia. Na ikifika Bwana akikuweka mpaka Desemba ufike, useme mwaka huu nilikuwa nimemuomba Bwana kitu na Bwana amenisaidia, nimefanya kitu kwa ajili yake. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa? Mimi ninakuomba kwamba usimwache huyu Bwana wa uzima, huyu aliyetupenda kwa upeo, huyu Bwana mwaka huu ukatembee pamoja naye. Bwana asifiwe. Mimi niseme hivi kwamba upendo una nguvu kuliko mauti, na maneno haya yanapatikana katika Wimbo Ulio Bora sura ya 6 na mstari wa 8. Niseme hivi kwamba upendo una nguvu kuliko nini? Upendo una nguvu kuliko mauti. Na ndio maana pamoja na kwamba tulikuwa ni wenye dhambi, kwa sababu ya upendo Yesu Kristo hakuhesabu mauti yake kama ni kitu. Alitupenda kwa gharama ile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Upendo una nguvu kuliko nini? Kuliko mauti, au kama mauti. Na ndio maana utakuwa umesikia, sio mara moja, unasikia kijana amempenda binti, anataka kumuoa, lakini wazazi wanasemaje? Wanakataa, huyo hatumtaki wala hatumjui, sijui tabia zake zikoje. Unashangaa mtu ameenda kujiua. Jamani, hamjasikia? Unasikia kijana wa kiume amefanya nini? Amejiua. Unasikia kijana wa kike amefanya nini? Amejiua. Kwa sababu upendo una nguvu kuliko nini? Kuliko mauti, au kama yani una nguvu. Mtu anaona afadhali nife kuliko kumkosa fulani. Bwana asifiwe. Na mimi nasema hivi, usife kijana wa kiume, usife kwa sababu ya binti. Bwana asifiwe. Kijana wa kike usife kwa sababu ya nani? Ya binti. Waulize wengi hapa wameachwa na wachumba lakini hawakufa. Hata na mimi niliachwa na mchumba lakini sikufa. Bwana asifiwe. Nasema hivi, kama kuna mahali pa kufa, kufa kwa sababu ya Kristo. Bwana asifiwe. Kama kuna mahali pa kufa, ufe kwa sababu ya nani? Lakini usife kwa sababu ya mtu rafiki. Eti usife kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya mtu. Yaani hata kama umependaje usife. Hata usife. Mwambie Bwana atatengeneza njia pasipo na nini? Na njia. Si ndio? Naona wale wananyoshiana vidole, mwambie asife. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba tumpende huyu Mungu. Lakini pia najua ni msemo wa kawaida. Huyu mzee nilikuwa ninazungumza habari yake, akasema kwamba niko tayari kwa lolote, kama nikufa acha nife. Huyu bwana nimetoka naye mbali, si ndio? Huyu bwana nimefanya nini? Sasa Jamani, nimetoka naye mbali na sasa hivi na miaka 85. Yamkini uhai wangu, maisha yangu ni miaka 5 mbele, au si ajabu hata mwaka ujao nisifikishe. Kwa nini nimuache mtu huyu? Yule mtu akasema hapana, mimi nitakwenda naye. Lakini inawezekana pia hata katikati yetu hapa nikiuliza hivi, nani yuko tayari kufa kwa ajili ya Kristo? Ni wangapi wako tayari kufa? Ni wangapi wako tayari kufa? Bwana asifiwe. Unasikia mfano ule wa mchungaji aliutoa? Unakumbuka hadithi ile kwamba ameingia nani? Ameingia mtu ana silaha, sema nani hapa ameokoka anataka kwenda na Yesu? Kama yuko anataka aje mbele. Watu wote wakafanya. Bwana asifiwe. Watu wote wakafanya nini? Wakatoka, wakabakia wachache. Na niseme tu jamani, kufa kwa Kristo ni ngumu. Eti yawezekana mambo haya tukayaona ni mepesi, lakini nataka nikwambie kufa kwa ajili ya Kristo sio kitu rahisi. Mtu amekuwekea kisu hapa. Wale ambao mnafuatilia matukio, kuna watu wanaitwa ISIS, eh? So unakumbuka? Walikuwa wanataka watangaze ufalme wa nini duniani. Walikuwepo kule Iraq sijui na wapi. Walikuwa wanakamata watu, wanawachinja watu. Unaulizwa, in fact walivyokuwa wanakamata, wanakukamata wengine wanakuambia wewe imani yako ni nini? Ukisema mimi ndio imani hii, haya sema dua hii. Wanajua huyu ni mwenzetu. Na wewe ukajifanya na wewe ni mmoja wapo, sema dua, hauwezi. Unafanya nini? Unakatwa shingo. Kufa kwa ajili ya Kristo ni ngumu kweli kweli. Lakini Mungu akikutia nguvu utasimama. Si ndio mtu wa Mungu? Mungu akikutia nguvu utafanya nini? Utashinda. Lakini kuna kitu tunaweza kufanya wala tusife kwa ajili ya Kristo. Na Paulo anasema mahali kwamba hakuna mtu aliyepigana na dhambi hata kumwagika damu. Yaani kwamba Watanzania jamani tuna amani, si ndio? Haujapita hapo, lakini kuna wengine wamepita hapo. Kuna watu wamepita katika magumu. Yaani imani yao imekuwa ni ya taabu. Wengine wameteswa kwa sababu ya imani hii. Lakini wewe una uhuru. Yaani hapo ukitaka chukua spika toka nenda sokoni pale ukamhubiri Yesu Kristo, wala hakuna mtu akukuzuia, si ndio? Si kweli watu wa Mungu? Wala hakuna mtu akikuzuia. Lakini mimi niseme kwamba kufa kwa ajili ya Kristo ni ngumu, lakini Bwana akikusaidia utasimama. Je, ni kipi tunaweza kufanya kwa ajili ya Kristo? Kitu kilicho niseme hivi, kama hauwezi, yaani unasema mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Kristo, nikwambie hivi, kama hauwezi kuishi kwa ajili ya Kristo, huwezi kufa kwa ajili ya Kristo. Unanielewa ninachosema? Kama hauwezi kuishi kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Kuishi na kufa kipi rahisi? Kuishi ni rahisi kuliko kufanya nini? Kuliko kufa. Kuishi kwa ajili ya Kristo ni rahisi kuliko kufa. Kwa hiyo ninataka nikuambie, ukisema kwamba mimi niko tayari kwa ajili ya Kristo, lakini hauishi kwa ajili ya Kristo, wewe ni muongo. Kitu ambacho tunaweza kufanya chepesi, tutaishi kwa ajili yake kwanza. Tukiishi kwa ajili yake ndio baadaye tutafanyaje? Tuna uwezo wa kufa kwa ajili yake. Lakini kama hata kuishi kwa ajili yake haiwezekani, usituambie utakufa kwa ajili yake. Utaanzia wapi? Kuna mahali pa kuanzia, si ndio? Kuna mahali pa kufanya nini? Pa kuanzia. Ili tuweze kuishi na kufa kwa ajili ya Kristo, basi ili tuweze kufa kwa ajili ya Kristo lazima tuishi kwa ajili yake. Ninaomba mama uishi kwa ajili ya Kristo. Ninaomba baba uishi kwa ajili ya Kristo. Kijana wa kike na wa kiume uishi kwa ajili ya Kristo. Acha mwaka huu uwe ni mwaka wa kuishi kwa ajili ya Kristo. Mwaka huu uwe ni mwaka wa kufanya nini? Wa kuishi kwa ajili ya Kristo. Kama kulikuwa na michanganyiko changanyiko, acha michanganyiko ipite. Umesikia wimbo wa ndugu yetu pale, ulikuwa na mambo mengi ule wimbo. Ule wimbo jamani, mlisikiliza? Mimi nilisikiliza, ulikuwa na mambo mengi. Basi mimi ninaomba tusimame sawa sawa na Bwana.
Tukamwandame Bwana. Mwaka huu tukamwandame nani? Tukamwandame Bwana. Kama mwaka uliopita kulikuwa na vitu ambavyo havipendezi, kwani Bwana anataka nini kwako mwaka huu? Anataka umpende. Anataka ufanye nini? Anataka umpende. Kwa hiyo ninakutia moyo kwamba mpende huyu Bwana, anafurahi kupendwa. Na mimi ninakuambia kwamba utafurahi ukimpenda Bwana, Bwana ataikamilisha furaha ya moyo wako. Bwana asifiwe. Je, kumpenda Mungu nilikuwa nasema tunaposema tunampenda Mungu maana yake nini? Kitu cha kwanza, ili tumpende Mungu lazima tumjue yeye, si ndio watu wa Mungu? Ili kumpenda Mungu lazima umjue, lakini pia ili kumpenda mtu lazima umfahamu. Kumpenda mtu usiyemjua, jamani, si vigumu? Si vigumu eti eh? Kumpenda mtu usiyemjua ni vigumu mno. Na ndio maana miaka hii tunaishi miaka ya ajabu. Kuna wengine wamechumbiana kwenye mitandao, ametumiwa tu message, ninapenda nikuoe, eh? Na anasema na mimi niko tayari. Wanampenda mtu asiyefanya nini? Asiyemfahamu, si ndio? Wengine wamechukua picha za akina mama, kumbe ni nani? Ni akina baba. Wakakubali, ndio niko tayari. Wanapanga mipango ya kuoana. Siku ile wanapanga mipango kukutana mahali, anaenda kukutana na mwanaume mwenzake. Amempenda mtu asiyefanya nini? Asiyemjua, si ndio? Mwingine amepanga mpango akadhani ni kijana, anaenda kukutana na kikongwe, si ndio? Amempenda mtu asiyefanya nini? Asiyemjua. Mimi ninasema ili tumpende huyu Bwana lazima tumjue. Bwana asifiwe. Mambo yake lazima tuzijue njia zake, na ndio maana tunakuja mahali hapa tunafundishwa kumjua huyu Bwana asifiwe. Ndio maana tunakuja kanisani tufundishwe, tumfahamu, tumjue. Nataka nimjue Yesu, si ndio? Na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Liko pendo. Mtunzi huyu akasema, ninataka nimjue, ninataka nimfahamu, nilijue na pendo lake, lile pendo alilonipenda. Akasema, yani sitaki kujua kidogo, ninataka nijue zaidi na zaidi, nimfahamu huyu, nimfahamu. Ninataka nikuambie, ukimwacha hujamjua. Ukimsikia mtu ameokoka leo afu akaiacha njia, hajamjua vizuri. Na ndio maana yule babu alisema, huyu mtu niliyeishi naye miaka yangu yote siwezi kumwacha, maana tumekuja ili tumjue zaidi, tumekuja ili tumjue zaidi. Na ndio maana tukaimba ule wimbo kwamba nimesahau yote, nimekuja nikuwaze. Tumeacha nafsi zetu tukakuwaze wewe tukakuabudu. Ukimpenda huyu Bwana, ukimjua huyu Bwana vizuri, huwezi kumwacha. Bwana asifiwe. Na ndio maana niseme hivi, kuna ule wimbo wanaimba, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, Sitarudi nyuma, sitarudi. Dunia mbele, oh, salaba mbele, dunia nyuma. Salaba mbele, dunia nyuma. Salaba mbele, dunia nyuma. Sitarudi, sitarudi. Baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitarudi, sitarudi, tarudi, mstarudi. Watu waliojua upendo wa Kristo wanasema alikuwa ni dada ambaye ameokoka, lakini wazazi wake wakakataa, wakamwambia, wewe hauwezi kuiacha imani ya babu zako na ndugu zako, halafu unaingia kwenye imani ngeni. Na kwa hiyo wakapanga mpango, akataka kumuua. Kama nakumbuka habari hii vizuri, akasema hata kama dunia itaniacha, hata kama ndugu ataniacha, hata kama dunia wataniona nimechanganyikiwa, mimi sintamwacha huyu Bwana wa uzima. Na mimi ache Bwana huyu. Msimwache huyu Bwana. Msimwache huyu Bwana. Tembea na huyu Bwana, kuna faida za kutembea naye. Kuna faida za kutembea naye. Ninakumbuka wakati tuko jeshini, unajua jeshini miaka hii watu hawaendagi, wanaenda wachache, lakini miaka sisi ya kwetu tulikuwa tumemaliza shule, ilikuwa ni lazima uende jeshini. Mwaka mzima unaenda, na kule jeshini ukienda unaambiwa wewe unajifanya una Yesu, weka Yesu wako kule, hapa ni jeshi tu hapa. Nataka nikwambie mimi nilienda na Yesu wangu, halafu nikatoka naye. Halafu nicho Mungu alichonisaidia, niliwahi, kwa sababu nilienda kambi ambayo sio yenyewe. Nikapangiwa niende Mafinga, lakini mimi nikaamua kwenda Dodoma. Kwa hiyo nikawahi. Kwa hiyo nilipowahi nikakuta watu wengine bado hawajaondoka, walikuwa wanalipizia zile siku za kuchelewa. Lakini nikamkuta wandugu pale waliookoka. Na mimi sikujificha, nikajitangaza na mimi nimefanya nini? Nina huyu Bwana wa uzima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wale nilipofahamia nao wakanikabidhi majukumu. Kwa hiyo waliokuwa nakuja, makuruta waliokuwa nakuja nilikuwa nawapokea. Bwana asifiwe. Nikawa nafanya nini? Nikawa ninawapokea. Kwa tukapokeza ni kwenye wanaita kombania ya nini sijui ya mapokezi. Yaani wote wanaokuja lazima muanzie pale. Unaingia pale. Mimi nimeokoka, tukafahamiana. Baadaye of course nikapelekwa sehemu nyingine kuvuna mahindi. Niliporudi nikakuta watu wamepangwa kwenye kombania zingine sasa. Lakini tuliendelea pamoja na Yesu. Hata kule jeshini Yesu hatukumtundika kwenye mti, tulienda pamoja naye. Lakini sasa wakatuhadithia habari fulani za dada fulani kwamba na yeye alienda kule ameokoka. Wakati ule wa ngarambe zile akavumilia ngarambe zote za jeshini, kichura na nini, mafande kumtafuta na nini. Akamwambia hapa mimi ninaye Yesu. Si umenielewa? Akasimama akasema ninaye Yesu. Lakini baada ya zile ngarambe zile kuisha, watu sasa wana uhuru kwamba sasa wanasema sijui kuna kupasi auti jeshini, kuna yaani mmefanya mazoezi, mmemaliza, sasa mna uhuru sasa, siku nyingine unaweza kutoka ukaenda kuabudu, unaweza ukatoka ukaenda mjini. Sasa unajua kilichotokea, akaona kwamba wenzake kuna watu wa kuwapeleka outing, si ndio? Akaona kwamba wenzake wana nani wanakuwapeleka outing, lakini naye hana. Akasema sasa hapa kwa nini na mimi nikose wa kunipeleka outing, si ndio? Kwa hiyo naye akafanya nini? Akatafuta kumpeleka Yesu, akaishia hapo hapo. Unanielewa? Na ndio maana ninarudi pale pale ninasema, kijana wangu, Hata kama utaonekana ukoje, simama na Yesu. Hata kama unaonekana uko peke yako, simama na Yesu. Hata kama unaonekana ni mshamba, simama na Yesu. Yaani ionekane vyovyote vile. Unajua kuna msemo hii, watanionaje? Jamani, mwenzenu mimi huwa sijali wananionaje. Yaani mimi sijali mtu anafanya nini? Ananionaje? Kwani wakiniona vile nilivyo inanipunguzia nini? Eti wakikuona vile ulivyo, wakikuona mshamba inakupunguzia nini? Eti inakupunguzia nini? Haipunguzi chochote. Mimi ninasema sintamwangalia wananionaje, nitamwangalia ananionaje. Bwana asifiwe. Nitamwangalia yeye anafanya nini? Ananionaje. Kuna mahali amesema nimemwona yeye aliyefanya nini? Kuna andiko fulani eh? Nimemwona yeye aliyeniona. Sijui andiko lile, huyu ni nani mtu huyu? Hebu najaribu kukumbuka. Bwana asifiwe. Ninachozungumza hapa ni nini? Jamani, ninazungumza mwaka mpya huu tukampende Yesu. Mwaka mpya huu tukafanya nini? Tukampende Yesu. Tukajitoe na kujikana kwa ajili yake, hata kama kuna hasara katika maisha. Tukajitoe tu, tukampende. Ni kweli ziko hasara, si ndio watu wa Mungu? Siku nyingine tukawa tunafundishana hapa shule ya Jumapili, na rafiki yetu pale akasema kuna siku nyingine alipata nafasi ya kupata 20,000. Yaani kabisa aliona hizi 20,000 ziko mbele yangu na nina uwezo wa kuzipata, lakini akasema kwa sababu ya Kristo ngoja niziache. Bwana asifiwe. Kwenye maeneo yetu ya kazi kuna vitu unaweza vikafanyika ukapata hela. Unanielewa? Kuna vitu unaweza ukafanya ukapata nini? Hela. Halafu tena usikamatwe. Si umenielewa? Wala usifanye nini? Yaani hakuna namna ushahidi wowote wa kutafuta wa kukamate. Lakini unasema mimi nitasimama pamoja na Bwana. Acha nipate hasara hii, lakini niwe na Bwana. Bwana asifiwe. Akasema acha nipate hasara hii, lakini nimpate nani? Niendelee na Bwana. Kwa hiyo ninasema hivi, kuna kujikana, na ndio maana Biblia inasema mtu akinipenda afanye nini? Ajikane mwenyewe, aubebe msalaba wake, afanye nini? Anifuate. Kuna kujikana katika kumpenda Kristo. Ziko hasara nyingi katika kumpenda. Ndio, kuna mambo sio hasara, kuna mambo mengi ya kupoteza, lakini tupoteze hayo tupate kitu kimoja, ni uzima wa milele. Bwana asifiwe. Na ndio maana Paulo akasema hilo jambo ninapoliwaza nisije nikawahubiri wengine, lakini mimi mwenyewe nikawa kukataliwa. Kama kuna vitu ambavyo ninaviogopa, kama kuna vitu ninaviogopa ni kuja kukataliwa. Tunaelewana watu wa Mungu? Ni kuja kufanya nini? Kukataliwa. Umekuwepo kanisani hapa miaka na miaka, halafu inafika siku unakataliwa. Hakuna kitu kibaya kama kukataliwa. Kwa hiyo Paulo akasema, mwenzenu napiga vita, ninajitesa na nafsi yangu, ili baada ya haya kuna mede imewekwa, kuna medali imewekwa, kuna taji imewekwa mbele yangu. Hiyo taji ninataka niipate. Na ndio maana kuna ule wimbo ambao huwa ninaupenda, kazi yangu ikiisha. Kazi yangu ikiisha, nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi kapo, atakuwa wa kwanza kunilaki. Haleluya, nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, Imba na mangapi ule wimbo? 100 na ngapi? 102. Jamani, wimbo huu ninaupenda. Ninajua kazi yangu itakapoisha nitafutwa machozi. Kazi yangu ikiisha nitafanya nini? Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyoyatuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa mahali mbinguni. Nitamjua, nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Nao waliokufa